Leo Pastor Victor. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kama wenye wako hapo wanaheshimu neno la Mungu waseme amen. Mathayo 7:7, Biblia inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mwenye naamini aseme amen. Kama unaamini utabisha leo na mlango ifunguke, sema amen. Ni imani yako, it's just your own conviction. Mama ya Elkana, nimekuona. Uko wapi? Asante sana, Mungu akubariki. Kijana ako salama kabisa kabisa. Wendazimu iliisha hivyo. Asante sana. Asante, tumekuwa na dada yako, tuko hapa na ndugu yako pia, mtasalimiana baadaye, utashangaa sana. Ako hapa leo, anaitwa Alex. Oh my God. Lwandalekha byosi namala okhweyama, Yesu niyo musango kwanje. Sindasikamira emisango khandi, Yesu niyo musango kwanje. Bana mwana namala okhweyama, Yesu niyo musango kwanje. Sindasikamira emisango khandi, Yesu niyo musango kwanje. Yesu niyo musango kwanje. Yesu niyo musango kwanje. Sindasikamira emisango khandi, Yesu niyo musango kwanje. Kuna mtu anaamini akitafuta atapata leo. Si kwamba Mungu anatafuta, lakini ukitafuta utapata. Lower your volume. Kuna mtu anaamini akitafuta atapata. Si aseme amen. Sikujui vizuri, sijawahi kuona, mimi sikujui. Uliza huyo mtu umemkana, unajua ule mtu kweli? Uliwahi muona? Ha? Luka 6:38, Biblia yangu inasema hivi. Luka 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kama kuna mtu amefanyia watu mazuri na wakamsahau, kuna mazuri unaenda kufanyiwa kuliko chenye ulifanya. Inaenda kusukwasukwa. Hiyo ndio injili. Najaribu kupea light. Sawa sawa. Tumalize na kitabu cha Petro wa kwanza 5:7. Petro wa kwanza 5:7. Mwalimu Festo ameniomba ruhusa saa 8 naondoka. Ann Christine ameniomba ruhusa anaondoka mapema saa 6. Matilda amesema anatoka mapema, lakini hata wakienda nataka wasikie chenye Mungu anataka juu yao kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza 5:7. Huku mkimwitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye, oh my God, ni kama tulihubiri hapa juzi. Kwa nini Mungu ananirudisha hapa? Hiyo siku ulisoma vizuri, unaweza isoma? Unaweza isoma?
Yes, sir.
Okay, soma hiyo kwa sababu wewe ndio ulisoma ile siku. 7.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Ndiyo. Anajishughulisha sana na mambo yenu. Ambie jirani yako, Mungu anajishughulisha sana na mambo yangu. Mtu anakuongelesha wewe hata hutaki kuongea, ajibu wewe waenda. Ulimbwena. Yaani mbukakata mafiko nienda kaunyambwena. Muniatunya singaibe mbukakhola sina mkanisa.
Uliza jirani yako, nini mbaya? Oh. Njoo mama, kuja. Come on. Nihubiri ama niache? Nihubiri. Bwana, tumepoteza Edith. Edith aliniletea hii nguo Friday. Hii juu hadi chini, akiletea mama hii nguo juu hadi chini, akajaza store yetu na vyakula. 2 hours later anakufa. See. Alituvalisha vile tumevaa hivi. Na tena siku yenye nitakuwa na muzika nitavaa hivi tu. Matanga Edith nitakuwa waseme wasiseme, wakatae wakubali, inyeshe isinyeshe. Nitarudia kuvaa tu hivi kwa sababu labda mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho Edith kuhug. Na akaniambia nimekuletea hii nguo ni mwezi wa Valentine na kuonyesha nawapenda. And we hugged each other. 2 hours later she is no more. May God rest her soul in peace. So tulisema Mungu anajishughulika sana na mambo yetu. Anajishughulisha sana na mambo yetu. Tulibarikiwa Sunday? Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Ukiamini Mungu anashughulika sana na mambo yako, nataka nikupee sekunde 5, 5, na wewe unajua sekunde vile inaenda. Kama unajua Mungu anajishughulisha sana na mambo yako, anajishughulisha sana na masomo yako, anajishughulisha sana na biashara zako, halali kwa sababu kuwe salama, anatembea safari refu ndio upate amani, anajishughulisha sana hiyo ugonjwa isikuue, anajishughulisha sana hiyo ng'ombe yako isiuawe. Nataka tumchotee tu makofi ya nguvu kwa sababu anajishughulisha. Jamani, kuna watu wengine hawajafanya vizuri. Umejua Mungu si sub chief, Mungu si governor mwenye unashangilia ukitaka kupea 50 bob, unashangilia Mungu mwenye ameshughulika sana hadi ukashinda hiyo kesi. Mungu mwenye anashughulika sana mpaka fibroid ikaisha. Mungu mwenye anashughulika, labda kama hamkupona, nimesikia hapa karani wetu wa Ramula na si karani wa Ramula, lakini nataka kuwa mtumishi pamoja nami hapa kwa kiwango chenye tamweka. Amesema kijana wake alikuwa mwendazimu akapona, na akasema yeye mwenyewe alikuwa ameingia kwa pombe analala hadi kwa karabat, na sasa ni tajiri mpaka anasema nimempea majibu. Kama unajua Mungu anajishughulisha sana. Jamani, asingeshughulika na mimi ningekuwa bado niko chokora. 1996, 1997, 1998 nikiwa chokora, nikakatwa wembe, nikagongwa, nikapigwa, nikaharibika sura, nikakosa pesa ya kunyoa, nikakula nyanya zenye zimeoza, nikakula mahindi ya kukaranga kwa mkebe, nikanyang'anya watu, nikabeba mizigo mpaka nanuka damu. Mungu alishughulika. Anajishughulisha sana na mambo yetu. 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 Nilinyeshewa, mvua ilinipiga, mvua ilininyeshea, unasema nyumbani, lakini hapa nilipopewa mabati ya kwanza na kanzo la Steven Nyawira marehemu alinipea mabati 40, nikabeba nikaleta kanisani. Nikakaa hapa penye nimesimama, watu wamekaa mahali penye nimeweka mabati, lakini mimi nachomwa, najua mvua ikanyesha, Biblia yangu ikaloa ikafura, lakini Mungu kama amenipea kajengo kaovyo kama hapa na ananipeleka kwa jengo jipya, anashughulika sana, anashughulika sana na mambo yangu, anashughulika sana na mambo yangu, anashughulika sana na mambo yangu, anashughulika sana na mambo yangu. Magonjwa imepiga watoto wangu Jina wakatoa la baba wakaweka la ndugu yao, wakajua siri, walibadilisha 1997, wameishi wakijua wamechukua. Mzee anakufa 2010 bado wamenyamaza, lakini 2021 Mungu ananipea title deed kwa sababu anashughulika sana na mambo yetu, anashughulika sana na mambo yetu, anashughulika sana na mambo yetu, anashughulika sana na mambo yako mpendwa, hajawahi choka. Unaweza sema nimechosha ndugu yangu, nimemwomba msaada, nimechoka. Hata yeye labda amechoka. Ukienda kwa simu na browse unasema nimesumbua sana, hata tajiri yangu hawezi nisikia tena. Mwanadamu anaweza choka, lakini Mungu hawezi. Hamuniongeleshi vizuri, enda nihubirie wala mama yake. Mungu hawezi choka. Kuna mtu anaamini Mungu hawezi choka? Anasema Mungu hawezi choka. Mungu hawezi choka. Amejishughulisha sana na mambo yako, amejishughulisha sana na maisha yako, amejishughulisha sana, amejishughulisha sana. Wakati walikuwa wamesema watakuua, wakakuinda na panga, Mungu alinipea uwezo tulipoomba pamoja. Hata huko Ramula nasikia walipofuka, kwa sababu Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa juu yako? Walipokutafuta na sumu ikawageukia, sumu ikawageukia, kwa sababu Mungu anajishughulisha na mambo. Mama Sara Chikunjira kutoka Mbale, karibu sana, karibu sana. Nimekuwa kwa boma lako Mama Sara Mbale, watoto wawili wakiwa walevi, walikuwa wanalala kwa matope, lakini nilipokanyaga kwa boma leo hii hawakunywi tena. Mmoja, oh my God, Mungu anajishughulisha sana na mambo. Kuna mtu anasikia chenye namwongelesha kweli, na kwa sababu anashughulika sana na mambo yetu, kuna mambo nataka nitoe ndani yako leo, mambo ya kujipigia hesabu na kusema unaweza jifanyia, nataka usahau leo. Sawa sawa. Ukipanga vile utakula, vile utakunywa, utaitwa mpumbavu. Nataka tumtwike Mungu fedhea zetu. Najua wanakudai. Mke wa Pastor Samuel kutoka Maseno, simama penye huko. Ulikuja ukiwa na deni, wakitaka kubomoa nyumba yako. Nilikuona ukilia hapa. Nilisema neno moja, nilisema hawatabomoa nyumba. Nilisema hawatabomoa nyumba. Nikaenda extra mile, nikashika mfuko wangu, sikupea pesa zote. Ningekupea 1500, ningekupea 2000, ningekupea 500. Lakini nilikuwa nakuonyesha kwamba kuna Mungu mbinguni mwenye anaweza kupea pesa. Nataka niongee kidogo. Nataka nikuongeleshe. Mama, wamebomoa nyumba yako?
Hawajabomoa. Hata imefikia saa hii nimebaki na deni yao 2,000, saa hii wananiongelesha kwa upole.
Hey! Kuna mtu asikii chenye tunaongea. Mungu akishughulika sana na mambo yako. Oh, asante sana mama. Mumeniahidi mchanga, imefika kiwango gani? Imefika kiwango gani?
Nimebakia tu na 2,000 peke yake.
Nasema mchanga, mchanga yangu.
Mchanga ni kanda moja.
Kata, imefika kata. Mwambie jikaze tu. Nikikuja mchanga, kwa sababu hiyo nyumba walitaka kubomoa, usishangae nikikuja na simiti. Au sikii chenye naongelesha huyu mama. Mungu anajishughulisha sana na mambo. Anajishughulisha sana. Watu wako na fadhaa, watu hapo wako na wasiwasi, watu wamekonda hapa kwa sababu ya madeni, watu wamekonda hapa kwa sababu hawana amani, watu hawajui watalala aje, watu wako hapa na shida. Hata kama ni wezi, niko na dawa leo. Hata kama ni magaidi, niko na dawa yao leo. Kama ni watu wa vita ya ukoo, niko na dawa yao leo. Dawa yao inaitwa Yesu. Niko na dawa nimeibeba, kwa sababu Mungu anataka Semaje mwenye ako hapo nikumbushe? Na nikasoma Mathayo 7:7 na nikasoma Luka. Niambie Mathayo 6:33 inasema nini?
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
Lakini tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Kama uko hapa unatafuta uso wa Mungu na hao wakiendelea kukusimanga, kama uko hapa na unatafuta uso wa Mungu na hao wanaendelea kukupiga vita, nataka niwashangaze na neno moja. Mambo yenye ulifikiria huwezi pata inaenda kukufuata. Mambo yenye hawakujua unaenda kupata inaenda kukufuata. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Ni nani niongelesha leo? Tafuta tu ufalme wa Mungu kwanza. Kuna watu wanatafuta falme zingine. Kuna watu wanatafuta godfather. Kuna watu wanatafuta mtu wa kutembea naye kwa ofisi. Kuna watu wanatafuta advocate wa kuongea kwa niaba yake. Kuna watu wanatafuta chairman wa kijiji amrudie. Lakini wewe mwenye uko na shida, wewe mwenye umenyang'anywa, wewe mwenye unateswa, wewe mwenye unaonewa, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Hamniongeleshi. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Unataka utajiri, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Coordinator wa Lusui, sahi umejenga, sahi umejenga. Adui mwenye alikuwa anaroga watoto wako ni mama Kambo, ule mamako mdogo, na ninaenda kumuua kwa sababu umekuja hapa. Naenda kummaliza leo, naenda kumaliza huyo mama. Ninasema kwa sababu amenichukia. Wakati huo Sheila akinyongwa na mapepo na mashetani, na tukaomba na Mungu akafungua mtoto. Huyu mama akawa na uchungu, nikaua nyoka yake, na leo nataka niue yeye mwenyewe. Nataka nifanye jambo mahali leo. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Ulipokimbia mbele za Bwana, nikakufunza neno la Bwana. Ulikuwa PhD mwenyewe na ukasema nitasimama na Jordan. Kiwango cha kuja kuomba msamaha leo kwa niaba ya kanisa mzima inamaanisha kweli unatafuta ufalme wa Mungu. Na hawakujua, walifikiria umekuja kuombewa Sheila apone. Na hata sasa Sheila aliolewa kuna mtoto, lakini nyumba imejengwa, maisha yako imebadilika, coordinator, kwa sababu ukitafuta ufalme wa Mungu, mengine unaongeza. Hamniongeleshi, mengine unaongeza. Walifikiria ni hope tu, walifikiria mnakuja tu hope, hawakujua graduation. Tulienda shule gani? Kabarak, Kabarak University, Moi. Niko na picha mpaka leo hizo zenye tulipiga na wewe Nakuru, Kabarak University. Oh my God. Oh my God. Wina wichera sinje bunyasa. Omulonji welikulu neliro. Akuchenya shingaliro. Nyasaye. Ni wina wichera sinje. Omulonji welikulu neliro. Nyasaye. Oh, Nyasaye. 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 Nyasaye watoto. Tafuta tu ufalme wa Mungu na mengine nenda kuongezwa. Mwenye ulikuja na mtoto mgonjwa, si mtoto tu, there is something beyond that sickness. Si mtoto ndiye alikuleta hapa, kuna kitu nyuma yako. Walifikiria ni shida ilikuleta, wakafikiria utaisha. Kuna vitu fulani vinakufuata nyuma. Ni nani mwenye anatamani vitu fulani vimfuate nyuma? Tafuta tu ufalme wa Mungu. Tafuta tu ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwa Zaburi, hakika nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa sababu wema na fadhili zitanifuata siku zote Zitanifuata kwa sababu nilikuwa nimenyimwa. Zitanifuata kwa sababu nilikuwa nimenyang'anywa. Wenye mekanyagiwa maishani ukarudi chini. Kuna vitu vinaambatana na wokovu ulionao. Mungu anasema anaenda kukuosha. Mungu anasema anaenda kukupandisha. Anaenda kukupea vitu vyenye utashangaa. Haleluya. Wapi Eunice Kweyu? Wapi Eunice Kweyu? Wacha niongee na Kweyu mwenyewe kama yuko. Wapi Kweyu? Asante kama uko. Asante, nilikuwa nasimamisha mke wako lakini wewe ndio utaniongelesha. Tulishinda na wewe Bukanga Tuesday.
Ndio.
Tukipasua miti na mashini yako yenye inasumbua ile.
Ndio. Eh.
Na ukakuwa umenipea fundi wawili ukawalipa.
Ndio.
Na tukabeba na wewe ukashinda na sisi.
Ndio.
Kweyu, sijui ni siku gani yenye Mungu anakupea mashine mpya.
Ilikuwa siku ya pili.
Ilikuwa baada ya kutoka Mkanga, siku mbili baadaye ukapata mashine ya 90,000 na ukapewa na 14,000.
Siku ya pili. Eh.
Sijui kama kuna mtu anasikia chenye naongea. Sijui kama kuna mtu anasikia chenye naongea hapa. Hiyo ndio inamaanisha kwamba nitaenda nishinde na aposto, nifanye kazi ya kanisa, nionekane mjinga, wapite kwa duka yangu waone siko, waseme huyu amepotea, anafuata Zedi atapata nini? Nataka niwaambie mfati Zedi, bali mnafuata Mungu wa Zedi. Na Mungu saa hii anasema chenye ungenunua 90,000 utanunua 14,000. Bwana kubariki sana Kweyu. Kama kuna mtu hapa anatafuta ufalme wa Mungu, kuna vitu nataka vianguke juu yako venye huko unatarajia.